Mwanadamu anatakiwa ampende ndugu yake Muislamu kwa kumfanyia mambo yaliyokuwa mazuri na kumfanyia wema ndugu yake Muislamu. In raa fihi khairan abaqahu wa nammahu, akiona kwa ndugu yake kuna kheri, anatakiwa afanye bidii ile kheri ya ndugu yake iendelee kuwepo na kukua, isimuondokee. Huyu ndio mwanadamu, huyu ndio Muislamu anayefahamika na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapomuona mwenzake yuko na kheri, basi anafanya bidii ile kheri aliyokuwa ndugu yake yuko nayo iweze kubaki, isimuondokee, lakini pia ile kheri iweze kukua, iweze kuwasaidia watu wengine. Huyu ndiyo Muislamu. Wa in raahu ala sharrin taharahu min dhalika sharri wa naqah, na akimuona ndugu yake Muislamu yuko katika mambo maovu, yuko katika mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, anatakiwa amsafishe, anatakiwa ampe muongozo kutokamana na ile shari ambayo aliyokuwa nayo, ampe mawaidha, amtoe katika janga lilokuwa baya. Hatakiwi kumwacha sehemu mbaya aliyokuwepo ndugu yake. Wala yubghidhuhu, wala asimchukie. Wala yuqati'uhu, na wala asimkimbie, asimkate. Wala yahsuduhu, na wala asimfanyie hasad. Wala yudabiruhu, wala asimpe mgongo ndugu yake Muislamu kama yule. Wayuallimuhu, na amuelimishe ndugu yake yule, bi anna kulla nnasi ikhwanuhu, kwamba watu wote walomzunguka ni ndugu zake. Wallahi, haya ndo maisha ya Uislamu. Unapomuona ndugu yako yuko kwenye maovu, yuko kwenye mabaya, usimkimbie ukasema ya kwamba maadamu yeye anakunywa pombe, maadamu yeye anakula riba, maadamu yeye ni mzinifu, natakiwa niwe mbali na mtu mwenye sifa hizi, kwani nikiwa naye karibu huenda na mimi akaniingiza kwenye madhara kama haya. Hapana, nani atamtoa kule aliko na kumleta sehemu iliyokuwa nzuri ya kumridhisha Allah jalla fi'ala? Jaribu kumpa mawaidha, jaribu kumpa muongozo. Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu walikuwa wakimkimbia kwa sababu ya zile nasaha na muongozo ambao alikuwa akiwapa jamii yake. Ilifikia wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahisi dhiki na tabu kwenye kifua chake. Kwa nini watu hawa hawaongoki? Kwa nini watu hawa hawaingii kwenye laini ninayoitaka mimi? Lakini Allah akampa muongozo mtume wake, wawajadaka dhallan fahada. Muhammad, tulikupata wewe umechanganyikiwa, hujui waenda wapi, kulia ama kushoto. Muhammad, tumekuongoza wewe. Kwa hiyo Muhammad, usiwe na hali hiyo. Wama alaika illa albalagh, hakuna juu yako isipokuwa ni ujumbe ufikishe. Mtu ameukubali, fabiha wa ni'ma, atawfiku min indillah. Ikiwa mtu ameukataa ule ujumbe uliompa, pia Allah jalla fi ula hakuweka taufiki kwa mtu kama yule. Usikae na kumsema. Kwa sababu gani? Haujui nafsi yako kesho itachuma kitu gani. Leo ni wangapi ambao waliokuwa wameonekana ni wacha Mungu, walionekana ni watu wa kumjua Allah jalla fi ula, misikitini hawatoki, Qur'ani, kila aina ya kheri wanaifanya, lakini hatimaye mtu yule dakika za mwisho anabadilika, anakuwa ni mtu fajir, anakuwa ni mtu muovu, anakufa, anakwenda kwenye moto wa Jahannam. Hujui kesho yako ni ipi. Usimseme mwenzako kwa maovu aliyokuwa nayo, usimseme mwenzako kwa mabaya aliyokuwa nayo. Wajibu wako mimi na wewe tunatakiwa yale mabaya aliyokuwa nayo tumpe mwongozo kwamba haya ni mabaya, mazuri ni haya. Na ikiwa la, bado hajakubali kuyatoka yale maovu, kuyafuata yale mazuri, muombee dua. Kila unaposwali muombee dua. Allah jalla fi ula amuonyeshe njia iliyokuwa sahihi. Allah jalla fi ula amtoe mahala aliko aende katika njia iliyokuwa sahihi.
Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqata'u, musikatane enyi Waislamu, msitengane enyi Waislamu, wala tadabaru, na wala msipeane migongo Waislamu, wala tabaghadu, na wala msichukiane, wala tahasadu, na wala msifanyiane hasadi Waislamu, wakunu ikhwana, na muwe ni ndugu, kama amarakumullah, kama alivyowaamrisha Allah muwe ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Hatutakiwi kubaguana, hatutakiwi kutengana, hatutakiwi kukatana, hatutakiwi kuhusudiana, hatutakiwi kuwekana chuki. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2563.